Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, mfalme mwema, Mungu ishiye milele. Ninakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya sana wakati kama huu. Umetupa neema na rehema kupata kibali cha kuwepo katika hema lako tena, ili mfalme wa amani kutafuta uso wako. Wewe kwetu sisi ni kimbilio na nguvu Mungu. Tumekukimbilia mchana wa leo Baba yetu wa mbinguni, ukaseme na maisha yetu, maana hakuna Mungu mwingine zaidi yako wewe. Wewe ni Baba mwema, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili sifa zote. Ni wewe peke yako Bwana. Naomba Baba wa mbingu na nchi usituache mchana wa leo. Sema na maisha yetu, sema na kila mmoja aliyoko mahali hapa Baba. Tunalitamani neno lako. Naomba fungua masikio yetu ya ndani akaisikilize sauti yako ee Bwana. Fungue na ufahamu wetu ukapate kuelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba sema pia na wale ambao hawako mahali hapa Mfalme, wengine wako nje ya mkoa wa Kilimanjaro na wengine wako mataifa na mataifa mbalimbali. Mungu anapoenda kufungua Gidion Online TV, neno lako likawaguse mioyo yao, neno lako likawainue na kuwawisha tena katika jina la Yesu. Wote tumeunganika, tumenia mamoja, tunasema ya kwamba Baba, sema na maisha yetu, tuko tayari mfalme mwema. Nami mtumwa wako ninajidhili kwako, naomba ukanitumie kama upendavyo mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu naenda kinyume na kila falme na mamlaka na kazi zote za yule adui shetani, uharibifu wote na utiisha kwa moto na kwa jina la Yesu Kristo, na kataro ya mpinga Kristo na kataro ya uasi na ubumbuazi kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, karibu sasa, sema nasi, tumekaa mezani pako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wateule. Yesu anatupenda mchana huu. Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Hebu mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu Kristo aliyekupa neema na kibali cha kuwepo katika hema lake tena mchana huu. Haleluya. Na mimi nawasalimu katika jina la Yesu. Basi ni wakati mwingine ambao tumepata neema na kibali cha kuwepo katika hema la Bwana ili tukamuone na nguvu zake na uweza wake na matendo yake makuu. Haleluya. Mwambie mwenzako karibu hemani mwa Bwana. Mwambie karibu. Umependeza sana. Mwambie unayo amani. Amesema ana amani. Amecheka. Amekuangalia. Piga makofi kwa Bwana aliyetupa amani. Basi tutaenda kusikiliza neno la Mungu wa mbinguni ambaye amekusudia kusema nasi siku ya leo. Kichwa cha habari linasema mambo yakupasayo kujua katika mapito yapitiayo. Mambo yakupasayo kuyajua katika mapito unayoyapitia. Haleluya. Ni kweli kila mtu ana mapito unayoyapitia. Tumefika, tumechoka na kukata tamaa, lakini Roho Mtakatifu hajawahi kutuacha wala kutupungukia. Anataka tufundishe tufanye nini ili tuweze kuvuka, tufanye nini ili tukamuone Mungu. Tusiwe ni watu wa kulalamika na kuchoka na kukata tamaa. Hapana, yuko Mungu anayeweza kutusaidia. Haleluya. Naomba tufungue katika kitabu cha Warumi, kitabu kile cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 37 38. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Warumi 8:37 mpaka 38. Ukipata nafasi endelea kitabu chote. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Sema tunashinda.
Na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Hebu rudia tena. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Haleluya. Basi tunatakiwa tujue kabisa katika hayo magumu na mazito tunayoyapitia tunakwenda kushinda katika yeye aliyeshinda. Aliyeshinda ni nani? Aliyeshinda ni nani? Yesu ameshinda na sisi atatushindia. Atatutia nguvu, atatusaidia, atatushika kwa mkono wake. Pale tunapochoka na kukata tamaa, anakwambia mwanangu usiogope, songa mbele. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa ujue katika hilo unalolipitia yuko aliyoyapitia na ameyashinda, ambaye tunamwamini. Umeokoka, umemkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Huyo uliomkiri ukamkubali awe Mwokozi wa maisha yako, yeye huyo huyo ukiendelea kujing'ang'ania kwake, ukiendelea kumng'ang'ania, anasema mimi nimeushinda ulimwengu, na we mwanangu pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa ujitie nguvu katika Bwana. Yeye anasema tutashinda kwa yeye aliyetupenda. Yesu alitupenda, ndio maana akaacha enzi yake mbinguni akashuka duniani. Alitupenda tena upendo wa agape. Wewe mwenyewe huwezi ukapenda jinsi Yesu alivyotupenda sisi. Yeye aliyetupenda akafa msalabani na akafufuka, akaushinda ulimwengu, akashinda kifo na mauti. Tumeambiwa kwamba tutashinda basi katika yeye Yesu aliyetupenda. Na katika mambo haya yote tunaambiwa kwamba tuongozwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Kubali Roho Mtakatifu akuongoze. Haleluya tu Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Galatia mlango wa 5:15 na kuendelea, utakuta anasema kwamba wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika hayo unayoyapitia yote, unatakiwa Roho Mtakatifu umuombe aongezeke ndani yako zaidi na zaidi, ili akutie nguvu, akuwezeshe. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo tutaenda kushinda katika yeye aliyetupenda. Shangilia aliyetupenda Yesu Kristo. Basi naomba tuangalie tena kwenye kitabu cha Nahum. Kitabu cha Nahum mlango wa kwanza, nitasoma mstari wa 9. Mlango wa kwanza Nahum mstari wa 9, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya huyu Yesu aliyekupenda? Yeye ameushinda ulimwengu Yesu. Wewe unapopitia katika mapito yako, unawaza nini? Unawaza kushindwa? Unawaza kumwacha Yesu aliyeshinda na kukupenda tena pendo la agape? Unawaza nini katika hayo mateso au katika mapito unayoyapitia? Unawaza nini katika maisha yako? Na tumeshaambiwa kwamba tutashinda mambo yote, sio moja tu, mambo yote, mapito yote utayashinda katika yeye anayekupenda. Nahumu anasema ya kwamba unawaza nini juu ya huyo Bwana? Sema anawaza ushindi kama alivyoshinda. Lazima tushinde. Haleluya. Kwa hiyo shetani asije Akakurudisha nyuma, kukuhubiria ya kwamba na kukuvunja moyo ya kwamba hapa hauwezi, hapa hautavuka. Mimi nasema tunakwenda kuvuka kwa jina la Yesu. Marafiki wasikurudishe nyuma, wasikukatishe tamaa ya kwamba hapa haiwezekani. Yuko Yesu aliyeshinda na si lazima tushinde. Haleluya. Kwa hiyo marafiki wasikurudishe nyuma. Usikubali kuambiwa kwamba achana na huyu Yesu, twende kwa waganga wa kienyeji. Mganga ameumbwa na Mungu, ni mwanadamu kama wewe. Hawezi akatatua tatizo lako mganga wa kienyeji. Hata mizimu ya kwenu usiambiwe nenda kaombe baraka kwenye makaburi, hawawezi kukusaidia lolote. Usichangamane na wanaoabudu miungu ya kigeni wakurudishe nyuma. Yuko Yesu aliyekufa akafufuka kaburini akaushinda ulimwengu, ataenda kukushindia tu. Yesu Kristo ndiye msaada wako. Yesu ndiyo msaada wa maisha yetu. Tuwaze mawazo ambayo ni ya ushindi, ambayo Yesu aliushinda ulimwengu. Omba kama hujawahi kuomba tena. Omba katika ile pito unalolipitia. Soma neno la Mungu, ndio msaada katika maisha yako. Neno litakutia nguvu, neno litakusaidia, neno litakuvusha tena ukimwangalia Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, waza mambo ya ushindi. Unawaza nini juu ya Bwana? Anasema nitayakomesha kabisa, mateso hayatainuka tena mara ya pili. Ukiwaza juu ya Bwana mwenye nguvu na uweza wote, anasema hayo magonjwa hayatainuka tena, huo umaskini hautainuka tena, hayo mateso ulio nayo hayatainuka mara ya pili, maana anaenda kuyamaliza kabisa, atayafuta wala hutayakumbuka tena kwa jina la Yesu. Akikutoa hilo teso, anasema halitainuka tena. Kwa sababu gani? Umemnang'ania yeye Mungu ya kwamba anaweza, atanishindia. Nikinang'ana kwake, nikilisoma neno lake linanifariji, linanitia nguvu, linaniambia mwanangu usiogope, niko pamoja na wewe. Hata upitapo katika maji mengi, niko pamoja na wewe. Upitapo katika moto, niko pamoja na wewe, sitakuacha. Yuko mfariji wa kweli ambaye ni Yesu Kristo aliyeushinda ulimwengu. Faraja ya wanadamu ya kitambo kidogo. Atakufariji leo na kesho atachoka. Lakini Yesu anakuambia faraja yake ni ya milele. Atakuwa na wewe taabuni siku zote. Ukiwa taabuni atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Naomba basi tuende tena kwenye kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali mlango ni ule wa 3 mstari wa 5 na ule wa 6. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Katika mapito magumu na mazito unayoyapitia, katika mateso unayoyapitia, anasema mtumaini Bwana peke yake kwa moyo wako wote. Jikite kwa Bwana kwa moyo wako wote. Mnang'anie kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako ninaongezea. Haleluya. Mpende, mtumaini yeye atafanya. Mtumaini Bwana. Weka matumaini yako kwa Bwana ya kwamba ugonjwa huu nitapona tena. Katika madeni haya yatamalizika. Katika mafarakano yatakwisha. Unyonge nilio nao utakwisha. Haleluya. Kwa hiyo mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Akili zitakwambia tu wewe ni wa kushindwa. Akili zitakwambia nenda kwa fulani atakusaidia.
Akili zitakwambia wewe ni mtu ambaye hata ukienda mahali popote hakuna atakaye kukubali. Usitegemee hizo akili, hebu mtegemee Bwana, mtumaini Bwana peke yake. Mwambie Bwana, wewe upo, nisaidie. Amesema atakuonyesha njia. Haleluya. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Atanyosha mapito yako, atanyosha shida zako, atanyosha hayo mateso ulio nayo. Bwana atanyosha. Haleluya. Katika njia zako unazopitia, mkiri yeye Yesu kwamba Yesu anaweza, Yesu atanivusha, Yesu ataniponya tena, Yesu atanipa kazi, Yesu atanipa watoto, Yesu yeye ndiye Bwana, Yesu amejaa nguvu na uweza. Ni Yesu, ni Yesu, mkiri yeye naye atanyosha mapito yako. Mtumaini Bwana, yeye hatakuacha. Mtumaini Bwana, yeye atakuelekeza. Usimwonee Mungu shaka lolote. Kumtumaini Mungu ni kutokuwa na mashaka. Usiwe na shaka ya kwamba hata ili ataliweza, hata hapa ataweza kunivusha. Usiwe na shaka na Mungu wetu. Nyoka mia kwa mia, yeye atakwenda kufanya. Shika neno lake tu, litakuongoza. Haleluya. Kwa hiyo yeye ukimtumainia, yeye yuko tayari kukupa kile unachokihitaji. Maana amesema wala usitegemee akili zako mwenyewe, mkiri yeye katika mapito yako, atayanyosha. Ataenda kuonekana Yesu. Hilo analolipitia kwake ni kitu kidogo tu, anayaweza mambo yote Yesu. Kwa hiyo ataachilia neema ya kwenda kushinda hayo unayoyapitia kwa nguvu zake na uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Atakupa kunyoosha mapito yako, na wewe utaenda kuvuka katika hilo teso unalolipitia. Haleluya. Kwa hiyo tusiende kwa akili zetu wenyewe, tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie. Yeye ni msaidizi wetu, kama alivyosema kwamba sikuwaacha yatima, niliwaachia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi. Haleluya. Kwa hiyo kila wakati tumkiri yeye ya kwamba ni Bwana. Ingia katika mambo ya rohoni, mtu wa Mungu. Usichanganye mambo ya rohoni na ya mwilini, hapana. Roho Mtakatifu yeye yupo kukutia nguvu katika mapito yapitiayo. Amina. Basi tuangalie tena kitabu cha Mithali hiyo hiyo 18. Mithali 18 mstari wa 21. Tunaenda kumaliza sababu ya muda. Mstari wa 21 nasoma kwa msaada wa Bwana. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Sijui katika mdomo wako unatamka nini? Unatamka nini juu ya hayo mapito unayoyapitia? Unasema neno gani katika hilo teso ulilo nalo? Maana pale kwenye 3 amesema usitumie akili zako mwenyewe. Sasa hapa kwenye mauti na uzima huwa unatamka nini kwenye ulimi wako? Maana ulimi wako kuna uwezo wa kutamka neno na likawa. Yamkini umefanya biashara hujaona faida siku mbili tatu, unatamka nini? Naacha? Au unaungana wanaosema kwamba biashara yake imekufa, na wao unatamka kwamba imekufa. Ukitamka kwa ulimi wako, maana una uwezo, ukisema imekufa na inakufa kweli, na utaenda kuzika. Unatamkia nini watoto wako wakati wanakupitisha mahali pagumu? Tunakuwa warahisi kutamka maneno bila kufikiria.
Kwa hiyo akakwambia katika hayo unayoyapitia umetamka nini? Umetamka umauti au umetamka uzima? Ya kwamba na hapa nimepona, hapa Yesu ameniponya, na hapa ataniponya tena. Amemuinua yule na mimi ataniinua. Amesema anamshusha mtu mavumbini, alafu anamuinua tena, anampandisha jaani, anamketisha pamoja na wakuu. Haleluya! Unatakiwa ulimi wetu ukiri ushindi siku zote. Mdomo wako utamke maneno mazuri. Haijalishi unapita mahali pagumu kiasi gani, unatukanwaje, unadharaulikaje, na usijidharau. Tamka ya kwamba mimi ni mshindi katika Kristo Yesu. Yuko Yesu aliyeshinda. Tamka maneno ya faraja, tamka maneno ya ushindi. Acha kutamka mauti. Unatamkia watoto mauti, unatamkia kazi mauti, hata mifugo, hata mashamba. Unasema hili shamba tayari halitazaa tena mazao, tayari haliko hai tena. Na usipovuna usilalamike. Nini ulitamka? Lakini mchana huu wa leo, Roho Mtakatifu anayetupenda, iko neema ya kusema maneno yote niliyoyatamka Yesu yakawa mabaya, leo ninatubu kwako, nisamee kwa maneno niliyotamkia watoto wangu. Kuna maneno machafu machafu tunatamkia watoto na yanakuwa, lakini leo tuombe Roho Mtakatifu atusaidie uweze kukumbuka ni wapi ulipotamka kwa ulimi wako ambao unatamka mauti na uzima. Kwa sababu amesema matunda yale uliyotamka utayala. Unarudi nyuma kila itwapo leo. Yako maneno tunayotamka, tuombe Mungu atusamehe, atakase vinywa vyetu. Yako maneno maovu mengine mpaka ya kurithi kwa wazazi. Ndio maana Isaya akasema kwamba mimi nalitoka katika maovu ya wazazi wangu. Akaenda akachomwa kaa la moto kwenye mdomo wake. Nini? Afute yale yote ambayo yatamrudisha nyuma, ambayo yatafanya asisonge mbele katika kumtumikia Bwana. Na leo sisi tumwambie Yesu, tunatubu kwa ajili ya maneno ya vinywa vyetu. Weka lijamu kwenye midomo yetu. Amina. Na pia tuombe Mungu sana katika mapito tunayoyapitia sisi. Wako wengine waliojipanga kukurudisha nyuma, hata katika maroho ya ukoo au kwenye familia zetu. Wako ambao wanakutamkia mabaya, wako ambao hawakuokoka, wanatamani na wao usiokoke. Wako ambao hawakujenga, hawatamani na wao ujenge. Hawakusomesha watoto wao, na wao wanasema hakika hatasomesha watoto wao. Wanapanga mipango ya kukurudisha nyuma, lakini tumeambiwa ya kwamba hayo yote tukimwamini Yesu Kristo tutashinda katika yeye aliyetupenda. Lazima ushinde. Lazima mapito yako yadhibitike. Wamekutesa, lakini Bwana atakushindia. Angalia kina Danieli, walipita katika mapito magumu na mazito, lakini Bwana aliwadhibitisha ya kwamba niko pamoja na wao. Haleluya! Na wewe mtu wa Mungu, na wewe mtu wa Mungu, mchana wa leo utadhibitika katika Bwana. Watapanga mipango ya kurudisha nyuma. Haijalishi ni wachawi wamejipanga au ni waganga au ni maadui na watesi wako. Tulia kwa Bwana, vumilia katika mapito, utakwenda kudhibitika kama kina Abednego, kama kina Danieli. Utadhibitika kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Shetani asije akakuhubiria ukakumbushwa hata yale ambayo yamekwisha kupita. Nampenda Yesu kwa sababu anasema ya kale amepita, tazama amekuwa mapya. Akisamehe Yesu amesamehe, akifuta uovu amefuta. Wasije maadui au shetani akakuhubiria, unakumbuka, unakumbuka, unakumbuka uliokuwa unayafanya, hapa huwezi ukavuka. Usikumbushwe hayo, Yesu ameshayafuta yote.
Tusonge mbele, tumng'ang'anie Yesu Kristo. Haleluya. Wako waliotenda maovu, Yesu akawasamehe na akafuta maovu yao. Ndio maana kina Daudi katika Zaburi ya 51 mstari wa 8, Daudi ametenda dhambi, ametubu kwa Bwana, wanamkumbushia Daudi, wanampiga vita, lakini Bwana anasimama nao. Daudi anasema mimi ninajua nimeshasamehewa siku nyingi, hapa ninachoomba tu Bwana arudishe furaha ya wokovu nafsini mwangu, nikaone furaha ya wokovu tu. Tamani kukumbuka katika mapito nayoyapitia kwamba Yesu alishanisamehe. Hili ninachopitia ni kikombe tu, najua kwamba kitavuka. Nimeuza, nina biashara hazisongi mbele, nimefanya kazi sioni faida, na ninaye Yesu, ninamwamini Yesu yangu ya kwamba ninachotamani Bwana nionyeshe furaha ya wokovu nafsini mwangu, niwe na furaha tu haya ninayoyapitia, niwe na amani, niwe na furaha, maana Yesu umeshinda na mimi nitashinda kwa sababu umenipenda. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie katika yale yote tunayapitia, tukamwangalie Bwana. Tusikumbuke mambo ambayo yamekwisha kupita. Hilo pito nalo lipitia, usiseme ni kwa sababu nilifanya hivi mwaka juzi, nilifanya hivi. Hapana, ulitubu na ukaokoka na ukamkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Najua tena hili Yesu uliyenivusha mwaka jana, uliyenivusha mwezi wa 6, nimeingia wa 7, utanipigania tena hili. Bado nakiri ushindi ya kwamba kwa Yesu yanawezekana. Acha kukiri kushindwa, mtu wa Mungu. Hakuna mahali Yesu alishindwa. Pamoja na mateso aliyoyapitia yote, hakuna mahali Yesu alishindwa. Kwenye Warumi anasema, basi Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni kitu gani kitakutenga na Bwana? Ni nini kitakachokutenga na Bwana? Ni wenye mamlaka? Ni wenye nguvu? Ni njaa? Ni uchi? Ni kiu? Ni mateso gani yatakushinda ukiwa na Bwana Yesu? Sema hakuna. Hata imekuja vita kali, hata kama imeinuka vita kali, mpaka unatamani ya kwamba nirudi nyuma, hii imekuwa ni kali mno. Yesu anasema basi yeye akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Ni nini kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Hata unakiri mauti, unakiri kushindwa, ni kitu gani kinachokufanya unatumia fahamu na akili zako, unaacha kumtumaini Bwana? Mtumaini Bwana naye atafanya. Mtumaini Bwana naye atafanya. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, umekatishwa tamaa, sema kwa Yesu linawezekana. Amesema mkiri yeye inawezekana. Watoto wamekupitisha mahali pagumu, unaona mpaka unasema ya nini nilizaa? Unaambiwa kwa Yesu anaweza kunyorosha watoto wako tena, anaweza kuwaganga tena, anaweza kuwaponya. Yesu, hakuna linalomshinda Yesu Kristo, ana wa Mungu. Sema kuanzia leo sitatamka mauti. Yuko aliyeshinda mauti. Yesu Kristo alishinda mauti. Alishuka akamnyang'anya shetani funguo za mauti. Yeye ndiye anao ufunguo, anao uwezo. Na wewe mwenyewe akasema atakaye niamini mimi nitampa mamlaka. Kama umemwamini Yesu amekupa mamlaka. Ukitaka kufunga maneno unayafunga kwa jina la Yesu. Funga mamlaka ya adui kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi. Haleluya. Tutashinda katika yeye aliyetupenda. Tutashinda katika yeye aliyetupenda. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatushauri, anatutia nguvu, anatupa faraja. Kama tunayapitia magumu mno, yuko ambaye anayaweza. Ni sisi wenyewe tuhamue katika maisha yetu ya kwamba yeye ndiye peke yake anayeweza kukusaidia hilo unalolipitia mchana wa leo. Usione ya kwamba ni ligumu. Kwa Mungu sio ligumu. Kwa wanadamu ni magumu, yameshindikana, lakini ukimtumaini huyu mia kwa mia ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, atakwenda kuyamaliza salama. Haleluya. Haleluya. Atakudhibitisha ya kwamba yeye yuko pamoja na wewe. Haleluya. Lazima yakajinyakulia utukufu katika yale unalolipitia. Atajinyakulia utukufu tu kama wewe utavumilia, utajitia nguvu katika Bwana. Hakuna lolote ambalo lisilowezekana kwa Bwana. Wengi, mmoja akanipigia simu jana akaniambia hatujalala usiku, tunawaza mambo ya ada. Kesho kutwa watoto wanaenda shule, vichwa vinapasuka. Lakini kwa Yesu kwani upasuke kichwa na yeye yupo. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, mtumaini yeye atafanya. Yesu amekupa mtoto, amekusaidia, umesomesha, haijalishi la kwanza form 4 au ni form 6 au ni chuo kikuu. Leo unasema unapasuka kichwa. Usipasuke kichwa, hizo ni akili zako unatumia. Mtumaini Bwana ya kwamba hata yamebaki masaa matatu, Bwana unaenda kufanya, Bwana anaenda kufungua njia. Atafungua njia mahali ambapo hapana njia. Yeye ana mizungu mingi kuokoa watu wake. Leo Jumatatu, leo Jumapili, kesho ni Jumatatu. Hujapata tamia. Hebu muangalie Yesu Kristo. Mwambie Bwana, hautaniaibisha, unaweza. Kama alipasua mwamba ukatoa maji, wana wa Israeli wakanywa maji wakaoga, mpaka wakasaza, wakala, wakanywa maji. Kwa nini kwako lishindikane? Anaenda kupasua huo mwamba, lazima pesa itoke. Ukimtumaini yeye anafanya. Narudia kusema tena, ukimtumaini Bwana naye atafanya. Haleluya. Kiri maneno ya mshindi, mtu wa Mungu. Yuko Yesu aliyeshinda na utashinda. Haijalishi huo ugonjwa umeambiwa hauponi, kwa Yesu unaponyeka. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Tufunge macho yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, asante kwa kumwachilia Roho yako Mtakatifu akasema na maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu, maana kila itwapo leo unatutia nguvu, unatusaidia, unatufariji, na panapotakiwa kuonywa unatuonya. Asante katika mapito tunayopitia Bwana, ya kwamba hujawahi kutuacha wala kutupungukia. Na hata sasa umesema kwamba tukutumaini wewe peke yako, nao utakwenda kufungua milango iliyofungwa, itafunguka tena. Naomba neema Yesu ya kila mmoja aliyoko mahali hapa na aliyoko nje ya mkoa wa Kilimanjaro, mikoani kote, walio na mapito magumu na mazito, wakujua wewe zaidi Bwana, watapata amani. Wewe unaweza yote, hakuna neno lolote lililogumu usiloliweza. Unaweza Yesu. Wewe ni Mungu wa jana, leo na hata milele. Hakuna hata mahali pamoja tumesoma kwenye maandiko yako matakatifu ya kwamba ulishindwa. Kila mahali ulishinda, na unaendelea kusema tusiogope, uko pamoja na sisi. Naomba neema yako ya kutuwezesha, Roho yako Mtakatifu aongezeke ndani yetu, e Mungu, akituwezesha na kututia nguvu ya kuweza kushinda haya tunayoyapitia mazito na magumu. Kila mtu ana teso lake, lakini hakuna njia nyingine, hakuna msaada mwingine, ni wewe peke yako Yesu. Na wale wote waliokata tamaa na kuchoka na kuona kwamba haiwezekani, ninaomba toba, ninaomba rehema na msamaha. Samehe Baba yetu wa mbinguni, tusamehe. Na tumekiri kwa vinywa vyetu maneno ya mauti tu, maneno ya kushindwa, tukakiri kwenye vinywa vyetu. Yesu tusamehe, tusamehe Baba yetu wa mbinguni. Tumeona biashara haziendi, tunakiri maneno ya kushindwa ya kwamba biashara inaenda kufa. Tumekiri watoto wetu wametushinda, Hawajatushinda. Umesema utawafundisha watoto wetu. Yesu, tusamee kwa yale yote tuliyotamka mabaya kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, kwenye huduma zetu. Tumetamka ya mauti, leo tunatubu mbele zako. Naomba damu yako ya Pasaka iliyomwagika pale msalabani ikatakase vinywa vyetu, ikatakase vinywa vyetu ambavyo ni rahisi sana kutamka pasipo kuomba Roho Mtakatifu atusaidie. Baba, damu yako ikanene mema kinyume cha mabaya yote ambayo shetani amekusudia ya kuturudisha nyuma. Kuanzia leo tumetubu, damu ya Yesu ikanene mema sasa juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu asante, Roho Mtakatifu asante, usimpite hata mmoja, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tuongeze makofi mazuri kabisa kwa ajili ya Kristo. Amina. Haleluya. Tupige makofi ya juu kabisa. Haleluya. Amina. Basi tumwambie mama mtumishi, Mungu akubariki sana. Amina. Neno la Mungu ni taa, nuru na mwanga katika maisha yetu. Tunapolisikia tunatoka tuseme neno hili limekuja kwa sababu yangu. Yamkini kuna sehemu ninapita, lakini naamini katika yote ninayoyapita Yesu ndo njia ya uzima na njia ya kweli. Amina. Kwa tusiogope wala tusikate tamaa. Amina. Basi watu wa Mungu, ninapenda niwakaribishe kwa wale wageni, karibuni sana katika madhabahu ya Mlima Moria. Madhabahu ya Mlima Moria inawapenda sana. Karibuni sana, jisini mko nyumbani kwa Bwana kuna furaha, kuna amani na kuna upendo. Karibuni sana. Pia nipende kuwakaribisha wale ambao Mungu amewatendea siku ya leo, wamesema lazima leo tuje tumwaibishe shetani. Karibuni sana. Karibu babangu uliyeka pale nyuma. Karibuni sana. Karibu. Karibu kwenye kipindi cha shuhuda. Karibu tena na mwingine. Ongeza makofi mazuri kabisa kwa ajili ya Kristo. Leo ni siku ya wababa. Amina. Hebu tuwapigie wababa makofi mazuri kabisa. Haleluya. Wababa wamesema leo tunamwaibisha shetani. Karibu sana baba, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea siku ya leo katika madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nina kila sababu namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kuweza kufika tena katika madhabahu ya Mlima Moria.
Amina.
Na pia nina furaha sana.
Amina.
Si majina yangu naitwa Paulo Steven. Natokea Majengo kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Karibu sana. Amina.
Nina kila sababu namshukuru Mungu kwa kweli kwanza kuwa na familia yangu.
Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili hata ya wa Mungu kwa kila itwapo leo.
Amina. Amina.
Anazidi kunipigania katika maisha yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Na pia namshukuru Bwana Yesu sababu hata kwa ulinzi anaonilinda kila itwapo leo. Hata kwa kuvuka mwezi huu, kwa kuiona tena mwezi huu wa saba ni neema ya Kristo.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amina.
Pia namshukuru Mungu kwa ulinzi anaachilia kwenye familia yangu.
Amina.
Pamoja na kwenye kazi yangu pia na biashara yangu pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina jambo moja la kuweza kuwashuhudia na kuwafungua watu wengi, watu wa Mungu, pale mahali ambapo umeanzisha au biashara au kazi yoyote, usikate tamaa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaanzisha kazi mahali lakini ukaona kwamba mahali pale mahali pagumu. Lakini watu wa Mungu, nawashuhudia katika kumtolea Mungu sadaka ya fungu la kumi. Fungu la kumi linafungua katika biashara yako, pia ulinzi kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli ninamuona Mungu kwenye biashara yangu.
Pasipo kawaida.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina kijana wa kazi, lakini pale nimeweka namba za simu tu, lakini kila nikikaa hivi, kila saa napigwa simu, njoo ofisini, na wakuta hata niko mbali, lakini wateja wananisubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza makofi mazuri kabisa. Amina, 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 amina.
Kwa hiyo kipindi cha nyuma niliona kwamba hapa stahili, lakini kwamba tangia nilivyoanza kufunga nasema wacha nimjaribu Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimemwona Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimemwona Yesu ananipigania katika maisha yangu, hata kwa ulinzi, hata kwa afya njema, hata hivi nilivyo ni kwa neema ya Yesu Kristo tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo watu wa Mungu, ninawatia imani ya kwamba tusikate tamaa.
Amina.
Tusiangalie maadui, tusiangalie nani kasema, marafiki, maadui, tumwangalie Yesu, maanake yeye kama neno la Bwana wasema tutashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukimtumainia Yesu tutashinda.
Amina. Amina.
Ikiwa yeye alishinda na sisi tutashinda.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuamini kwamba sisi ni washindi.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Basi nina sadaka yangu ya kumshukuru Mungu.
Amina.
Kwa kweli leo nina furaha sana kuwepo na familia yangu mahali hapa.
Amina.
Nina furaha sana pia, nina sadaka yangu ya kwenda kumshukuru Mungu kwa sababu anazidi kunilinda.
Amina. Amen.
Ninaendesha vyombo vya moto kuanzia tarehe 1, lakini shetani alinipiga mtama kwa mwezi wa nyuma hapa, lakini alishindwa kwa jina la Yesu. Na sasa nimeinuka tena na nguvu mpya.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana tunasema tumtumainie Bwana nasi tutashinda.
Kabisa.
Basi naachia ujumbe, msikate tamaa, tusonge mbele.
Asante. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ongeza makofi mazuri kabisa. Haleluya. Leo tumesema ni wababa. Wamama leo tumewekwa pembeni. Amina. Karibu baba, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibu sana. Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Nisetas Bongole, natokea Bomang'ombe.
Karibu sana.
Niko mbele yenu mchana wa leo nikiwa na mambo mawili. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya uzima nilionao, nimefika mwezi wa 7 salama salimini.
Amina. Amina.
Namshukuru Mungu sana.
Amina.
Ni wiki iliyopita nilikuwa niko kazini, niliumwa ghafla nikiwa kazini asubuhi, nimeingia tu ofisini, nikajisikia vibaya ghafla, nikasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio sana, nikahisi kufa, lakini nikakumbuka mtumishi wa Mungu alisema mwezi wa 6 kulikuwa na vita vingi sana, lakini alitamka hapa akasema kwamba tutavuka salama. Hakuna atakayepotea hata mmoja.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokumbuka haya maneno hayo nilikemea roho ya mauti, nikasema sitakufa bali nitaishi, kwa maana mtumishi wa Mungu ameshatamka, na kama mtumishi wa Mungu ametamka, ni maneno yako Mungu umetamka mwenyewe. Kwa mimi sitaweza kufa, lazima niuone mwezi wa 7.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi nilichukua hatua, nilimpigia mtumishi wa Mungu saa ile ile mara moja. Basi alinipigia simu akaniombea, akaniambia bangu, usiogope, utavuka salama, hivi ni vita tu, lakini utamuona Mungu.
Amen.
Basi namshukuru Mungu kuanzia pale aliponiombea nikijisikia vizuri, mapigo ya moyo yalitulia, na mwisho wa siku sasa hivi ni mzima, nimevuka mwezi wa 7 salama, namshukuru Mungu sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jambo la pili ni kuhusu baba yangu pia. Kama mnakumbuka, alikuwa anahudhuria maombi hapa, alikuwa anaumwa, alikuwa na kidonda ambacho kilimlaza hospitali ya Huruma Poni, na hana sukari, lakini kwa kawaida mtu kukaa na kidonda miwili ilikuwa sio jambo ambalo ni la kawaida.
Kweli.
Nilitambua kwamba ni vita.
Ndio.
Basi nilichukua hatua, nikamchukua nikaja naye huku, kaanza kumleta maombi mahali hapa.
Amina.
Lakini kabla sijamleta mahali hapa, nilipeleka hospitali, akaonekana kwa sababu miguu ilikuwa imeshaanza kuvimba, ikaonekana na shida kwenye figo, kwa sababu vipimo vya maabara ilionekana kuna shida, lakini pia ultrasound ikaonyesha pia ana uvimbe kwenye figo. Kwa kweli nisikitika kidogo, lakini nikajua hizi ni hila za shetani tu. Basi nilichukua hatua ya kumleta maombi mahali hapa, kwa sababu niliona hamna kimbilio lingine tena, kwa sababu kama mnavyojua kwamba ukishafeli figo gharama za dialysis ni kubwa sana.
Nikaona sasa hapa hamna kimbilio lingine. Nilimshawishi basi akubali kuja mahali hapa. Mtumishi alimwombea na alipambana naye kweli, na namshukuru Mungu kidonda kilianza kupona, maendeleo vizuri. Na baada ya muda kama wiki moja mbili, ule mguu ambao ulikuwa umevimba, sababu miguu ikivimba dalili za figo kufeli. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tulirudi hospitali kwenda kupima tena. Babangu alikuwa anaonekana kama kuna uvimbe tena, figo ni nzima na miguu iliacha kuvimba.
Amina, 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 amina.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sasa hivi mzima wa afya, kidonda kile kimepona kabisa, figo zake ni nzima, hana shida yoyote ile pale, ni mzima wa afya na anafanya kazi zake kama kawaida.
Amina.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa uponyaji huo. Namshukuru sana mama mtumishi naye sana kwa kweli.
Asante sana.
Na namshukuru Mungu sana, sasa hivi ni mzima na anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo na sababu ya kumshukuru Mungu sana na sadaka ya shukrani, naomba mnisinikize.
Amina. Basi asante sana. Hebu tuambie siku ya leo unamwambia nini anayekusikiza, anayekutazama kutokana na Mungu alivyotenda kwako na kwa baba. Karibu sana.
Naloweza kusema tu watumishi wa Mungu kwamba tuwe na imani, tumtumainie Mungu na Mungu yuko mahali hapa na hakuna jambo lolote linaloweza kumshinda Mungu, liwe ni kubwa kiasi gani, yote kwa Mungu yanawezekana.
Amina. Tuongeze tena makofi mazuri kabisa. Anasema kwa Mungu yote yanawezekana. Amina. Tupandishe viwango vyetu vya imani, tutamwona Mungu isivyo kawaida. Karibu kaka, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Ninayo mengi ambayo Mungu amenitendea, ni mengi sana.
Karibu.
Nikieleza hapa siwezi nikamaliza.
Karibu sana.
Lakini acha nishuhudie tu kwa ufupi, shuhuda tatu tu kwa kifupi.
Amina.
Nilikuwa nasumbuliwa sana na meno. Meno alikuwa ananiuma sana upande huu kwenye taya.
Amina.
Yalikuwa ananiuma sana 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 sana. Lakini toka nilipofika kwenye hii madhabahu nimeona tofauti kubwa sana ya hiyo hali kutoweka.
Amina.
Ilitoweka kidogo kidogo, mwishoni imetokomea kabisa.
Amina, ongeza tena makofi mazuri kabisa. Amina.
Kingine nilikuwa nasumbuliwa pia na mafua. Kuna wakati ilikuwa ikifika kipindi, yani ukinusa usikie harufu. Yani huwezi ukasikia harufu ya kitu. Wakati mwingine pua moja inaziba, nyingine iko wazi, lakini ukivuta hewa huwezi ukavuta hewa vizuri kama inavyotakiwa. Lakini toka nilipofika hapa mwaka juzi mwezi wa 12 mpaka sasa hivi, hata kuwe na baridi kuwe na nini, sisikii hali yoyote ya kuwa na mafua.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shuhuda nyingine sasa ya tatu, nilikuwa na vita kubwa sana kazini. Kwa wenzetu mliookoka mnajua hilo jambo, kuna vita kubwa sana kazini kwa watu waliookoka.
Amina.
Nilikuwa na vita kazini na ilikuwa inapiganwa kila mara ikawa haiishi. Siwezi nikaeleza kwa kirefu sana, lakini ni vita, ilikuwa vita kubwa sana.
Amina.
Kwa hiyo toka nilipofika hapa vita ikaendelea kuisha taratibu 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 taratibu. Hivi mnavyoniona hapa sasa hivi vita imeshaisha, iliisha.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mimi ningependa tu kuambia wapendwa wenzangu, vita vipo vya kiroho. Lakini kama mama mtumishi alivyokuwa anasema hapa, akasema unakiri nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unakiri nini?
Amina.
Kupitia ulimi wako, mdomo wako unakiri nini? Kile utakachokikiri ndicho utakachopokea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shuhuda yangu ndo hiyo. Ndo hizo.
Basi asante sana.
Sadaka ya shukrani nitaitoa kwenye hii madhabahu siku zinazokuja, madhabahu hii ambayo Mungu amenitendea nitaileta hapa, nitaitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina. Ongeza tena makofi mazuri kabisa. Amina. Asante sana kaka. Asante sana, Mungu akubariki sana. Ametuambia Tuwe makini na kinywa, maneno tunayoyasema ndiyo yanayotufunga, lakini ukikiri ushindi unapata ushindi, ukikiri udhaifu unapata udhaifu. Basi kwa tuliokoka tukiri ushindi. Amina. Tuamini tunashinda katika kushinda. Amina. Basi karibu baba, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kikubwa mpaka ukasema leo na muovertake mama na kuja kushuhudia mimi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naye kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uzima anayonipa mimi na familia yangu kwa miaka mingi, pamoja na mapito niliyokuwa napitia, lakini namshukuru Mungu kwa wakati huu, kwa sababu neno la mtumishi akiongea neno lake halidondoki chini.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muwe makini sana na mtumishi wa Mungu anapoongea neno, ukilidaka vizuri ni uponyaji tosha. Kwa sababu nilikuwa naumwa na meno, lakini alinena neno moja tu akasema haya meno hayatakusumbua tena.
Amina.
Na mimi tangu alivyonena hivyo, yale meno maumivu yaliyokuwepo yakatoweka.
Amina.
Na tatizo lingine lilikuwa ni macho, macho yalikuwa hayaoni, lakini sasa hivi macho yanaona vizuri.
Amina, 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 amina. Asante sana baba.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapoingia mahali hapa usikate tamaa. Kumbuka neno lako lipo. Mungu analileta tu taratibu.
Amina. Amina, amina, amina.
Kadiri ya imani yako utakavyoendelea kupambania mahali hapa.
Amina.
Asante.
Asante sana. Ongeza tena makofi mazuri kabisa kwa ajili ya Kristo. Amina. Basi yuko baba anakuja kushuhudia tena. Karibu baba, tuambie majina yako kwa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana. Kwa majina mimi naitwa Joeli Kivuyo. Ninampenda Yesu.
Amina.
Yako mengi Mungu amenitendea, lakini kwa kifupi mimi nimepita pagumu sana na huyu mtoto.
Amina.
Ila kupitia madhabahu hii nimemuona Mungu. Mimi natoa tu shuhuda kwa ufupi ili nawe mtu wa Mungu nikutie moyo.
Amina.
Yako mengi yatasemwa, yako mengi yatatamkwa, lakini usimng'ang'anie Yesu, anaweza.
Amina.
Huyu mtoto nimepita mahali pagumu, hamna mahali sijaenda kasoro tu kwa mganga, lakini kamwambia Yesu nimekuachia wewe.
Amina.
Hapo alipo ni mzima na natoa shukurani kwamba naweka ahadi kwamba nitamtolea shukurani ili Mungu azidi kunipigania leo na kesho na kesho kutwa. Nikutie moyo, usiogope, Mungu anaweza.
Amina. Basi Mungu akubariki sana. Tuongee tena makofi mazuri kabisa kwa walioshuhudia. Tumepata ujumbe mzuri.